Nimrod, nakupata vizuri sana. Tuko katika eneo la City Stadium hapa jijini Nairobi na tumeweza kuzunguka katika mitaa mbalimbali. Tumetoka Rongai tukaja hapa jijini Nairobi, tumetoka Umoja sasa hivi, na tumekuwa tukiongea na wananchi na pia wenye matatu na makondakta, kuongea na wao kusikia kwamba kama nauli imeweza kuongezeka kwa bei ya juu, lakini vile ambavyo tumeona ni kwamba nauli haijaweza kwenda juu kwa kiasi kikubwa. Ni kiasi ambacho wananchi wengi wanaweza pia kukigharamia, lakini sasa hivi kuna yale mambo mengine, kuna wale wananchi wengine ama wafanyabiashara ambao wanaweza pia kuathiriwa na uchukuzi, kwa sababu kuna ile bei ya mafuta ambayo inaathiri pia wale wafanyabiashara ambao wanaleta bidhaa zao katika hapa jijini. Na tunaweza acha tuongee na wananchi kadhaa hapa tuone maoni yao ni yapi na wana hisia zipi kuhusu bei ya mafuta kuongezeka na itawaadhiri vipi. Kuna jamaa hapa ambaye anauza matunda. Hii inaitwa ndizi, inaitwa nini?
Hiyo ni sweet banana. Sweet banana.
Sweet banana. Hii sweet banana unauzaje? Unauza kwa kiasi kivi? Unauza hii ni bunch moja.
Kama hii, hii ni bunch.
Hii unauza how much?
Hii ni kitambo nilikuwa nauza 50, saa hii nauza 100.
Kitambo ulikuwa unauza hii 50 bob, lakini ni 100.
Saa hii nauza 100.
Haya, hii ukitoa kwa shamba ina cost pesa ngapi?
Hii nikitoa kwa shamba kabla hiyo nini haijaongezewa nilikuwa nanunua na 30 35 hapo.
Na sasa unatoa hii banana kutoka sehemu gani za nchi?
Hii natoa kutoka Meru. Meru.
Unatoa kutoka Meru.
Meru.
Haya, kutoka Meru mpaka hapa kuna jamaa mmoja ambaye anakuletea ama wewe ndo unaendea mwenyewe?
Mimi huwa naendeanga Sunday usiku na tunakuja Monday jioni.
Na ukiendea unaendea na uko na gari yako ambayo unaendea ama unakodisha?
Ni kukodisha.
Na ina kucost pesa ngapi kutumia mafuta kwenda na kurudi?
Kwenda na kurudi lori, ukikodesha lori ilikuwa hapo mbeleni ilikuwa inatuitisha 13K ama 14, lakini saa hii wanaitisha 17. Juu wanasema mafuta imeongezewa. Sasa hiyo mafuta kuongezewa jo, hiyo inatufinyiria kama sisi wananchi wa hapa chini. Serikali ifai kuongezea mafuta.
Kwa hivyo na wewe unaishi side gani ya Nairobi?
Mimi ni mkaaji wa hapa Study, hapa nyuma tu.
Also unaishi tu hapa nyuma. Kwa hivyo wewe fare yako haijapanda.
Afya yangu haijapanda.
Unatumia route 11 tu ikiongezeka.
Kama ni tao napitia tu hapa Muthurwa.
Haya, asante sana. Ona mchukuzi ambaye anauza mandizi aina ya sweet banana anasema kwamba yeye anaendea ndizi kutoka Meru na itamgharimu shilingi 17,000, lakini hapo kitambo ilikuwa ni shilingi 13,000 ama 14,000. Acha tuongee na jamaa hapa ambaye anauza njugu tusikie kwamba yeye maisha yake yanaenda kuathiriwa vipi na bei ya mafuta kwenda juu ama bei ya bidhaa kwenda juu. Ni aje?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Richard Litunya.
Yes. Hii kazi ambayo unafanya ya kuuza njugu. Haya, unaona wewe utaathirika na bei ya mafuta kuenda juu ama wewe bado uko tu sawa kama mwananchi?
Sasa mimi nitasumbukana juu sasa kupanda gari kutoka Kayole kukuja huku nasikia gari zitagoma. Tutatembea kwa miguu kutoka huko kukuja huku kweli?
Unaishi Kayole?
Naishi Kayole.
Kutoka hapa unatumia Jogoo Road, hii ni Jogoo Road hapa City Stadium. Unatumia pesa ngapi kukuja kutoka Kayole hadi hapa?
Kutoka Kayole asubuhi kukuja hapa na kujanga na 30 bob. Jioni naenda na 20 ama 30 bob tena. Lakini sasa venye mafuta imeongezeka tunajua ya kwamba tutaongezewa bei. Sasa na hii business yetu ndogo hii, sasa tutajua kulipa gari ama tutajua kutafuta venye tunakula kwa hii njugu yetu.
Haya, hii njugu, hii unauza how much njugu moja? Haya, hii njugu moja ni mbao. Haya, na uko na unaweza uza kama ngapi hivi kwa siku?
Kwa siku naweza uza njugu kama za 2000 ama niuze 1500 kama siku ni mzuri sana.
Kwa hivyo wewe ukitumia hiyo 1500, tuseme umeuza hiyo tuseme umeuza 2000 kwa siku. Haya, ile profit wewe una make kwa hiyo 2000 ni pesa ngapi?
Sasa unajua naweza kama kilo 8 naweza chukua na 1200 na nitafute venye naweza kula ndani, naweza weka kitu kama 500 or 600.
So unaweza make profit ya 600 kuuza njugu hapa.
Naweza make profit yangu ya kuweka kwa akaunti yangu 600.
Haya, so ukimake profit ya 600, haya kuna ile pesa unatumia ya tuseme chakula kila siku ama matumizi ya kila siku, alafu unaweza kusave pesa ngapi?
Sasa kusave naweza save kama 500, kama sasa nimetoa vitu zangu zote ndani.
Una save 500.
Save 500.
Haya, sasa vile unaona uchumi inaweza enda kubadilika kwa sababu mafuta ina affect sekta zingine. Kuna uchukuzi, kuna manufacturing, kuna ule mwenye anakuzia hizi njugu, obviously anazitoa mahali kwingine. Unaona kama savings zako zinaweza fika pesa ngapi kutoka 500? Ita affectiwa ama pia kwa ile profit ya 600 500 utaweza kuicontain?
Itaafektiwa juu unajua nishaafektiwa tayari juu makaa tulikuwa tunanuanga gorogoro moja na 50 bob. Lakini
Bado unanunua makaa kuzifry.
sasa unajua saa hii makaa gorogoro moja ni 100. Sasa ukipiga 100 na hiyo 100 gorogoro moja itatumika siku moja, tena kesho ni hivyo hivyo. Sasa hapo ndio tunaumia.
So hapo inatoa so kwa ile savings yako yenye ungekuwa una save ya profit.
Nitatoa hapo tena soya makaa. Sasa naweza baki kama na kitu kama 400. Sasa kwa siku tu pesa yenye naweza weka ni so 4, 400.
Haya, asante sana. Na umesikia Nimrod kwamba ni mfanyibiashara ambaye pia anaweza kuathirika kwa kiasi kidogo, ingawa yeye anauza njugu, kwamba zile pesa ambazo anaweza kuziweka kila siku akitoa matumizi yake ilikuwa ni shilingi 500 na sasa hivi inaweza kuzidi mpaka shilingi 400 kwa sababu kuna mambo mengine kama makaa, yeye anatumia makaa na itaweza kumwathiri pia, na bei ya mafuta pia ikienda juu ataweza kulipa nauli ya juu pia. Ni baadhi ya maoni kutoka hapa katika City Stadium. Tunaenda mahali kwingine, tutaweza kurudi kwako Nimrod na maoni tofauti tofauti kutoka hapa jijini Nairobi.